Naomba tuketi. Mungu ni mwema kila wakati. Basi kuna padri mmoja alikuwa anapenda sana kutembelea maduka ya vitu vya zamani. Siku moja amepita katika duka hilo akakuta kuna msalaba, msalaba wa Kristo. Lakini msalaba ule Kristo alikuwa amevunjika mkono mmoja, na msalaba ule Kristo alikuwa amevunjika mguu mmoja. Akamwonea sana huruma ule msalaba, akaununua, akaenda nao nyumbani. Akafika akauweka mezani, akasema kesho asubuhi sana nitaupeleka kwa seremala waweze kutengeneza, ili huyu Kristo aweze kurudishiwa mkono wake mmoja na huyu Kristo aweze kurudishiwa mguu wake mmoja. Alipogeuka nyuma akasikia sauti, usinitengenezee mkono, nahitaji mkono wako ili niweze kuutumia kwa ajili ya kuwabariki wa Kristo. Hajakaa vizuri tena akasikia sauti tena, usiniwekee mguu mpya, nahitaji miguu yako kwa ajili ya kuwatembelea watu wangu. Mara ya tatu akasikia, nahitaji sauti yako kwa ajili ya kuwabariki na kuwatangazia Injili wa Kristo wangu. Wapendwa taifa la Mungu, Kristo anatuomba tuweze kumpa mikono yetu, tuweze kumpa miguu yetu, tuweze kumpa sauti yetu ili aweze kuwafikia wengine. Watu wa Mungu wanahangaika sana. Watu wa Mungu wana mateso mengi sana. Watu wa Mungu wanapitia shida, wanapitia dhiki. Watu wa Mungu wana mahangaiko ya ndani ambayo muda mwingine wanaweza kuwa wanatuambia si tukayachukulia kawaida, sisi tusiweze kujua uzito wa matatizo wanayoyapitia. Leo Kristo anakuomba mikono yako, anakuomba miguu yako, anakuomba sauti yako, ili yeye ambaye alisema njooni kwangu nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo aweze kuwafikia. Tumsifu Yesu Kristo. Huwezi ukampa tu Mungu mikono yako na miguu yako na sauti yako asipokuimarisha kwanza. Tunapata wapi nguvu hizo za kumchukua Kristo na kumpeleka kwa wengine? Mtakatifu Paulo anaandika katika kitabu cha pili cha Wakorinto sura ya kwanza mstari wa 3 mpaka wa 4, basi utukuzwe e Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, wewe ambaye unatufariji katika dhiki yetu kuu, ili na sisi tuweze kuwafariji wengine kwa faraja hiyo hiyo tunayoipata kutoka kwako. Haitoshi, Kristo alimwambia Mtakatifu Petro, wewe na kuimarisha ili uweze kuwaimarisha wenzako. Faraja hiyo ambayo tunaipata wote tunafahamu uzuri ambao tunaupata pale ambapo tunazungumza na Yesu wa Ekaristi. Wote tunafahamu amani, utulivu, wema ambao tunaupokea pale tunapokuwa karibu na Yesu, tunapokuwa karibu na masakramenti. Wote tunafahamu uwezo utendaji wa Mungu unaopatikana katika sakramenti zake, katika Ekaristi Takatifu, katika upatanisho. Kristo anatuambia furaha hiyo, faraja hiyo, utulivu huo, amani hiyo anataka aitumie kupitia mikono yako, kupitia miguu yako na sauti yako, aweze kuwafikia wale wengine ambao bado hawajaifahamu hiyo furaha, hiyo amani na huo utulivu unaopatikana kutoka kwa Yesu wa Ekaristi. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Kristo leo anatuambia sisi ni chumvi ya ulimwengu. Kristo leo anatuambia sisi ni taa ya ulimwengu. Kristo leo anatuambia wewe hapo ni taifa teule. Wewe hapo ni mtu aliyekuchagua kwa ajili ya kazi yake. Wewe hapo amekuumba ili uweze ukawasaidie wengine, kwa sababu chochote ulichonacho chema huwezi ukakipata isipokuwa kutoka kwa Kristo. Mzaburi anasema, Bwana, mimi sina wema wowote isipokuwa ule wema uliotoka kwako. Hivyo anakupa na wewe utume ili uweze kuwafikia wengine, ili uweze kuwapa wengine faraja ambayo wewe mwenyewe unaipata kutoka kwa Kristo. Tumesikia Injili ya Lazaro, na juzi tulikuwa na sherehe ya Lazaro, Marta na Maria. Lazaro ni mfano wa Wakristo wote ambao wamejikatia tamaa. Ni mfano wa Wakristo wote ambao wameishiwa pawa. Ni mfano wa Wakristo wote ambao wamekosa tumaini. Ni mfano wa Wakristo wote ambaye hana imani tena na kutenda mema. Kuna Wakristo wamechoka kutenda mema. Lazaro ni mfano wa mbegu ambayo ameipanda Mungu, lakini imekufa. Ipo ndani ya moyo wako lakini imekufa. Hiyo mbegu inahitaji sauti moja tu, ambayo hiyo sauti leo Kristo anakuomba itoke kwako, ya kumwambia Lazaro, njoo huku nje, ya kumwambia huyo mtu tumaini lipo, ya kumwambia huyo mtu hauko peke yako, ya kumwambia huyo mtu kwamba umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Hivyo Mungu anapomuona Yesu anakuona wewe, anauona moyo wako, anashiriki na wewe katika mateso yako, anakuomba sauti hiyo ili uweze kuamsha ndani ya Mkristo ambaye amekufa ile hamu, ile tunu, yale matumaini, yale mapendo ya kuweza kuishi kama mwana wa Mungu. Nawaambiaga vijana, ninyi ni chumvi ya ulimwengu. Kuna tofauti kati ya chumvi na dagaa. Wakina mama watakuwa wanafahamu mambo haya. Unapokuwa umepika pilau nzuri, hata kama umepika chakula kizuri namna gani, ukikichanganya tu na dagaa tayari kimebadilisha ladha. Sio ya pilau tena, ladha ni ya dagaa. Wewe Mkristo usiwe kama dagaa, kwamba sehemu yoyote ulipo wewe unafunika ule uzuri wa wenzako. Kuna mtu mwingine anakuja katika maisha yako, ulikuwa na furaha, ulikuwa na amani, ulikuwa na unaongezeka kiafya, kiroho, kiuchumi, lakini akija kwa sababu yeye ana nyota ya dagaa anakufunika, haukui tena. Mbegu yako ile unakuwa umekufa kama Lazaro. Kristo anataka sasa wewe Mkristo mwingine uweze kutumia sauti ya Kristo, umwambie Lazaro, njoo huku nje, toka, ili na yeye aweze kuishi tena. Tumsifu Yesu Kristo. Wewe usiwe kama dagaa, wewe kama chumvi. Chumvi ni tofauti kabisa na dagaa. Chumvi ukipika supu, ukiinywa hivyo, ladha ya supu inapotea. Lakini ukichukua kachumvi ukaweka juu, ukaweka na kalimau, chumvi inakwambia okay, hii supu wewe uifahamu, ngoja sasa nikuonyeshe ladha yake. Kwa hiyo ile ladha ya chakula sasa ndo inaonyesha, inadhihirika. Kristo anaposema wewe ni chumvi ya ulimwengu, anasema katika maisha yenu, katika ndoa, katika familia, uwe kama chumvi, uwe mfano wa watu kukua kiroho. Kuna watu wengine akija katika maisha yako unaanza kukua kiroho, unaanza kukua kimwili, unaanza kukua kiuchumi, unaanza kukua kifuraha, unaanza kukua kifadhila za kimungu. Kristo anataka wewe uwe chumvi ya dunia, uweze kuwasaidia watu waweze kukua. Tumsifu Yesu Kristo. Na haya mambo tutawezaje sasa kuwa chumvi ya dunia? Tutawezaje kuwa sauti ya Kristo ambayo inamuita mtu aliyekata tamaa, Lazaro toka kaburini, njoo huku nje? Kwanza kabisa lazima tuwe watu wa mfano. Tuweze kuwa watu wa mfano. Mkristo Mkatoliki, wewe ndio uwe wa kwanza katika kutenda mambo mema. Chochote utakachokifanya kiwe kwa ajili ya kujenga. Mnaweza, unajua kuna wamisionari zamani walikuwa wanatoka hapa wanaenda kule kutangaza Injili, lakini sasa hivi labda hiyo nafasi hauna. Umisionari wako ufanyie sehemu yako ya kazi, umisionari wako ufanyie sehemu yako ya familia, umisionari wako popote utakapokuwa uweze kutoa zile cheche nzuri, zile cheche zinazowavuta watu na kuwafanya watu waweze kumtambua Kristo. Mtu akiwa mgonjwa, mtu akiwa amepata shida, uwe wa kwanza kumpigia simu, uwe wa kwanza kumpa tumaini, kumwambia kwamba hayuko peke yake. Mwambie kwamba utamwombea, mwambie kwamba utamfikisha Mungu, utamshirikisha Mungu jambo hilo, mwambie kwamba hayuko peke yake. Ukifanya hivyo unakuwa chumvi ya ulimwengu. Lakini zaidi ya hapo pia tuwe watu wa sala. Wakristo wa Katoliki mara nyingi tunapokuwa tunasali tunamshirikisha Mungu mahitaji yetu tu ya kimwili au ya kiroho au ya kazi. Naomba Mungu nisaidie nipate hiki, nipate ajira, sijui nifaulu vizuri. Well and good. Mtakatifu Paulo anasema nia zenu na zijulikane mbele ya Mungu, ni vizuri. Lakini kuna kitu kimoja tunasahau, tunasahau kumwomba Mungu fadhila za Kikristo, fadhila za kimungu. Tumsifu Yesu Kristo. Ni lini ulipiga magoti ukamwambia Mungu naomba unijalie uchangamfu wa moyo? Kwani hauhitaji furaha maishani? Hauna fundo liko hapa, wewe kila siku unasali novena zako, lakini kuna mtu unamchukia, kuna mtu wewe hauna amani, hauna raha, hauna furaha. Jaribu kumwomba Mungu, piga magoti, weka novena yako hiyo ya siku 9, mwambie Mungu nipe moyo wa furaha. Kwa sababu Mungu akikujalia moyo wa furaha, hata sisi ambao tumenuna tukikuona huko na furaha unatuinjilisha. Tutaanza kujiuliza, uwe furaha hiyo unaitoa wapi? Kwa namna hiyo unakuwa misionari, unatufundisha na sisi kwamba furaha nzuri inapatikana katika Kristo. Wangapi mnamuomba Mungu muwe na matumaini? Siku zote tunatembea katika kazi, tunaangalia the dark side. Hiyo nayo ni tatizo. Mwambie Mungu akujaliwe na moyo wa matumaini, moyo wa kuangalia kwamba mambo yanawezekana. Muombeni Mungu fadhila hizi za kimungu, uchangamfu, msamaha. Muombe Mungu, funga novena, umwambie Mungu akupe ucheshi. Mungu akupe ucheshi. Ukikutana na mtu hata kama ana matatizo, hawezi kusema huyu ni malaika, this is an angel in disguise.
Kwa hiyo tumuombe Mungu, tuanze kwanza kuwa mfano, lakini tumuombe Mungu atujalie fadhila za kimungu, ili popote watu watakapotuona, kama kuna Lazaro yuko ndani, Lazaro wa kukata tamaa, Lazaro wa kutokupenda, Lazaro wa kutokuamini katika ndoa, Lazaro wa kutokuamini katika kufanya kazi kwa uadilifu, Lazaro wa kutokuamini kwamba bila dili huwezi ukafanikiwa katika maisha, Lazaro wa kutokuamini kwamba bila kuwa chawa huwezi ukatoboa katika maisha. Mtu akikuona wewe, mwambie huyo Lazaro, toka huko ndani, njoo huku nje. Tumsifu Yesu Kristo. Tumuombe Mungu atujalie kweli tuwe chumvi ya ulimwengu.